Big, big love, hukutosheka. Nilikupa moyo wangu ukaumega, na kipande changu ukatoweka. Nakumbuka ulisema utaniacha, ukalia kwa machozi, ulinipenda. Hata mama anajua. We were crazy, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough.
Sio nimemfanya nini mimi?
Sipendezi,
Ah, sasa nimezihangaikia. Na sasa hivi mwanamke tena anaamua tena kunisaliti, anatembea tena na baba mwenye nyumba.
Give you some
Sio nimemfanya nini? Yaani sielewi mpaka sasa.
Some good, good time. Hukuteseka ubavuni mwangu.
Mimi ni mwanaume na mwanaume kupambana
mgongoni Ukanichoma na stori yetu sio nzuri tena.
hakuna shida.
Marafiki wanajua.
Ah, mke wangu, umekuja saa ngapi wewe?
Mume wangu, mimi mbona nimekuja tu muda si mrefu.
Mke wangu, mbona hujanipa hata taarifa kama unakuja? Shida nini?
Nisamehe mume wangu. Ni mambo tu yaliingiliana ndio maana sina kutaarifu kwamba nakuja.
Sawa, hivi mama anaendeleaje?
Namshukuru Mungu tu mume wangu, anaendelea vizuri.
Hivi mke wangu, kweli wewe ulienda kwa mama kweli?
Mume wangu, ni kweli nimeenda kwa mama. Mbona kama uniamini?
Hivi mke wangu, wewe mimi unanichukuliaje? Hivi wewe mbona unaniona mimi mtu hapo hapo tu? Basi sikia mimi nikwambie sasa. Tutoke hapa, twende kwa mama. Hebu twende.
Twende! Hata Mungu unanipeleka wapi lakini?
Twende.
Mimi kwa mama mimi natoka kwa mama jamani.
Oa wewe. Wewe sikia, usinione mimi kama mtoto mdogo. Ushanielewa? Usinione mimi kama mtoto mdogo.
Sasa mume wangu, kosa langu mimi liko wapi? Natoka mtoto mama.
Bana, sikia mimi nikwambie, twende bana.
Mume wangu, mume wangu nisikilize basi.
Oa. Oa, twende. Hivi mkubwa, hivi mwanao mimi ananichukuliaje huyu?
Kuna nini tena baba?
Mama, mbona Tifa ananifanyia hivi lakini?
Juma mwanangu, unajua mpaka sasa mimi sikuelewi. Nakuuliza tatizo ni nini, hautaki kuniambia. Je, mimi nitakuelewaje?
Mama, mimi mpaka dakika simuelewi mume wangu. Kaniburuta kutoka nyumbani mpaka nje nimedondosha nguo nyingine nimedondosha. Kwa mpaka sielewi, labda muulize, huenda kuna tatizo. Leo inaniuma sana mama, kwa sababu mume wangu mimi sijamzoea hivi. Leo mimi anasalisha mbele za watu. Watu njiani huko wanatazama mimi tu. Ni mke wa nani yule, mke wa nani yule, kweli mama?
Baba, kwani shida ni nini? Mbona mimi siwaelewi nyie? Nyie watoto mna nini hadi mnanichanganya? Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, mbona mnanichanganya akili yangu nyie? Mna shida gani nyie?
Mama, unakumbuka siku moja nilikujaga hapa nikawa namuuliza Tifa yuko wapi, ukanambia haumwi na Tifa hajafika hapa. Na isitoshe Tifa kumtafuta tafuta Tifa nikamkuta kwa baba mwenye nyumba. Kumbe mama, huyu mtoto anaishi na baba mwenye nyumba.
Sio kama unavyofikiria mume wangu. Mama ananisingizia huyu mama, mimi sijafanya vyote hivyo.
Kwanza wewe ndio unatakiwa unyamaze kabisa. Nilikuona kwa macho yangu mawili Unatoka kwa baba mwenye nyumba, unaniaga, unakuja kumuuguza mama, kumbe unapita michepuko.
Tifa, hivi haya anayosema mmeo ni kweli au anakusingizia?
Ni kweli mama, lakini
Hivi Tifa, wewe unakuwa ni mpumbavu kwa sababu gani?
Mama,
Kwa nini unanidhalilisha kiasi hiki? Muda wote huu tunakutafuta, kumbe umeenda kwa wanaume. Tifa, umekosa nini kwa mmeo Tifa wewe? Kwa nini unanidhalilisha mwanangu? Umekosa nini wewe Tifa wewe? Eh? Hata kama hana kitu haupaswi kumlipa hilo Tifa. Wewe unakuwa una akili Tifa wewe? Mwanangu, sijakulea hivyo.
Mama, hamna. Ni shetani tu alinipitia mama, ndo maana akafanya hivi.
Acha kumsingizia shetani mwanangu, wakati kosa umelifanya wewe mwenyewe. Kiukweli umenivua nguo kabisa mwanangu.
Mama, nampenda mke wangu, kwa nini anifanyie hivi?
Baba, cha kwanza naomba nikupe pole. Cha pili naomba umsamehe mkeo. Najua makosa tumeumbiwa sisi binadamu, wote sisi ni binadamu. Na wewe naomba umuombe mme wako msamaha haraka sana. Hivi umenielewa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Mume wangu, naomba unisamehe sana, ni shetani tu alinipitia, lakini nakuahidi sitarudia tena.
Mke wangu, mimi tu tayari nishakusamehe, lakini mke wangu, usije tena kuja kurudia jambo kama lile. Mke wangu, utakuja kuniua na presha, mimi mtoto wa watu.
Nakuahidi kipenzi changu sitarudia tena. Nakupenda mama.
Na mimi nakupenda pia.
Kingine mwanangu, naomba ukate mahusiano na yule baba mwenye nyumba. Utaacha nije nikupige mpaka navunja na meno yako hayo. Pumbavu mmoja wewe. Hivi umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mama, nashukuru sana kwa kutupatanisha mimi na mke wangu. Mama, si tunaondoka sasa. Mke wangu, twenzetu.
Mama, bye.
Niko njiani, dakika 5 tu nifike.
Ila nahisi kama kuna mtu ananifuatilia hivi. Tulia, usifanye ujinga.
Unataka nini? Sina hela.
Hela si kila kitu, wewe muhimu zaidi. Mikono juu, geuka.
Oh. Oh. Ah. We nani?
Na unijui eh?
Na kwa nini umeniteka?
Ah, unakumbuka tukio la msituni? Nakuuliza, unakumbuka? Unajisahaulisha. Unakumbuka mara ya mwisho ulimuua mdogo wangu?
Ah. Msituni haistahili kufa.
Hakuwa na hatia. Kwa nini mmemuua?
Hatukupaswa kuacha ushahidi wowote.
Niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi cha mdogo wangu.
Ukiniua, Mr. Matata atakutafuta hadi mwisho wa dunia.
Aniletea ujinga eh? Unaona hii? Kila aliomuua mdogo wangu lazima nilipize kisasi.
Ah!
Kijana, naona unanisumbua sana wewe.
Ah.
Tulia wewe.
Mm. Mm.
Nimerudi. Adhabu inaendelea.
Hapana. Hapana. Hapana.
Unazimia eh? Hapo bado. Nikwambiaje? Lazima nilipize kisasi cha mdogo wangu, na kila alioshiriki lazima afe. Tulia hapo hapo, mikono juu juu, mikono
Geuka. Ulifikiri mimi nani? Kijana Matata sio mwepesi kihivyo. Isa. Isa. Oa nimetekwa mwanangu.
Umetekwa?
Oa nimetekwa.
Wapi sasa?
Taki simu wangu hata ni huyo jamaa, taki simu chapu. Taki simu mje msaidie, mwambie na bosi hapo. Mwambie na bosi.
Poa poa, tunatia timu sasa hivi.
Huyu jamaa ataniua. Weka silaha chini. Toka, toka, toka.
Piga magoti.
Karibuni gereji kwa Mr. Matata.
Tumekaribia.
Niwasaidie nini? Mmiliki wa gereji hii tumemkuta. Kwani mna shida gani?
Tuna mazungumzo naye.
Bosi hayupo, lakini msaidizi wake yupo.
Okay, anatufaa pia.
Roho za vijana zinadai kisasi, mara wa boy kuficha uhalifu, kuzuga gereji, ombe genge la wahalifu.
Jamaa huyo hapo. Wa Msauzi, jamaa na mazungumzo na wewe.
Sawa, karibuni nawasikiliza.
Sisi ni maajenti kutokea kituo cha kati Songe. Wewe ni msaidizi hapa?
Ya, ndo mimi hapa, wala hamjakosea.
Mr. Msauzi, tunaomba ushirikiano wako.
Kwa nini wewe Mr. Msauzi?
Kuna kitu kwa ajili yako.
Hii ni nini sasa?
Anaitwa Idi, ametoweka pasipojulikana na familia yake imeripoti hilo. Inasemekana alikuwa anafanya kazi hapa
kwenye gereji hii. Hajawahi ajiriwa kijana kama huyu, ndo kwanza namuona. Kishani, namjua huyu?
Du, master, hii sura hii ngeni kabisa, sijawahi kuiona.
Lakini watu wanasema walikuwa wanamuona akifanya kazi hapa.
Afande, ina maana matatizo ya kusikia. Nimekwambia hatumjui. Unataka nini kingine?
Basi sawa, lakini tutarudi uchunguzi ukikamilika. Umesikia kijana? Zingatia hilo.
Oh. Basi niwatakie uchunguzi mwema. Maaje.
Na hizi jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu. Roho za vijana zinadai kisasi, mara waboy kuficha uhalifu, kuzuga gereji, ombe genge la wahalifu.
Karibuni sana mapande kwenye gereji ya Mr. Matata.
Unawakaribisha, unawajua wale.
The mask, hii ni the mask, the mask, the mask, the mask, the mask. Mask ni yupo hatarini, waboi kumulinda, hatojali vikwazo vya yeyote awekae, kisasi kulipa kwa yeyote mbele akae, kusoka gereji.
Mume wangu, kiukweli asante sana kwa kunisamehe, kwa sababu ni wanaume wachache mno wanaweza kusamehe makosa kama niliyofanya mimi.
Hata usiwaze mke wangu, mimi tu tangia siku ile nilikuwa tayari nishakusamehe na kinyongo tu nimetoa, maana huenda umaskini ndio uliosababisha mambo yote. Kikubwa naomba usije ukanisaliti tena, maana niliumia sana.
Nakuahidi mume wangu, tena naapa mbele ya Mungu sitakuja kukusaliti tena. Si unajua nakupenda sana kipenzi changu.
Gave you some love, ukaondoka. Some big big love, hukutosheka. Nilikupa moyo wangu ukaumega, na kipande changu ukatoweka. Nakumbuka ulisema utaniacha,